Hello guys, mambo vipi? Naitwa Charles Masterplan. So nakumbuka nishawaambia kwamba kwenye LBL kuna mishahara. Niliwaambia na kwamba kwenye LBL kuna issue ya mishahara, okay? Kama nilivyowaambia, na vigezo vya kupata mshahara ni kwamba ukiwa umeunganisha watu 10 kwenye level hapa unapata mshahara 126,000. Na ukiwa umeunganisha watu 30 unapata mshahara wa 360,000. Na ukiwa umeunganisha watu 150 unapata mshahara wa 1,080,000 na kuendelea kama unavyoona huko chini. Sasa mimi kuna vigezo ambavyo nilikuwa nimeshavitimiza vya mshahara. Mimi actually vigezo vya mshahara nimevitimiza vyote vitatu ndani ya mwezi mmoja. So utaratibu ni kwamba lazima nipewe kwanza mshahara ule wa kwanza ambao nilifanyia kazi, okay? So ukija hapa, ukitaka kujua kwamba umepokea mshahara, okay, ukija kwenye my hapa, ukishuka hapa chini kwenye financial records right here, okay, kama unavyoona hapa kuna hii pesa imeingia shilingi 100,000 nafikiri na 800 hii. Kama unavyoona hapa inasema ni position salary, okay. Sasa mimi position yangu kwa sasa hivi inaonyesha hapa ni intern assistance, okay? Kwa sababu nimeanza mwezi huu na nimepanda vyeo vitatu. Kwa hiyo mwezi ujao ndo utaingia mshahara unaokuja. Kwa hiyo lazima kwanza nipokee ule mshahara wa kwanza. Okay, so kuna mahesabu ambayo wameyapiga ambayo I don't know how wanapigaje, lakini hiyo ndio hela ambayo nimepokea kama mshahara. So kuanzia mwezi ujao nitaanza kupokea shilingi 1 milioni kama mshahara kila mwezi. So hapa hii hela naweza nikaitoa kama unavyoona mshahara wangu huwa unaingia tarehe 5. So kama unavyoona hapa hii ni tarehe 5 mwezi wa pili huu. Mshahara umeingia saa 2 ya asubuhi, okay? So nataka kwenda kutoa hii pesa yangu right here, okay? So nitarudi nyuma and then nitakuja hapa kwenye home. Okay, naona mtandao kidogo unasumbua. And then nitakuja hapa kwenye withdraw. Okay, na nitaka ni login again. Okay, I will go back again. So umeona sasa kwenye withdraw ya mshahara na withdraw ya kawaida kuna tofauti. Kwenye withdraw ya mshahara unaweka kiwango ambacho unataka kukitoa wewe mwenyewe, lakini kwenye withdraw ya kule kwenye kufanya tasks za kawaida hauweki kiwango ambacho wewe mwenyewe unataka kutoa. Kule utaweka I mean kiasi ambacho umewekewa pale kwenye dashboard. So kwa mimi hapa nataka nitoe shilingi 100,000. So nitaandika hapa shilingi 100,000, sitaki kuacha hela humu. Okay, 100,000. And then hapa nitaweka password yangu, so nitaficha kidogo, sawa eh? Okay, so baada ya kuingiza password yangu na pesa yangu ni hiyo 100,000 ambayo nataka nitoe, nitabonyeza hapa neno submit. Alright, kama unavyoona success, manake kama unavyoona hapa hii 100,000 iko unpaid. Baada ya muda mfupi hii pesa itaingia kwenye akaunti yangu na nitakuwa tayari nimeweza kurecharge, nimeweza ku withdraw pesa yangu ya mshahara. Okay? So guys, that's it for today. Nilikuwa nataka tu niwaonyeshe kwamba guys, humu kuna mishahara and kama unafanya kazi kwa bidii they will reward you. My name is Charles Masterplan. See you on the next video. Kuna video inakuja ya update kwenye channel yangu ya YouTube kuhusu LBL. Kuna LBL, kuna vitu vizuri sana jamani. Mambo ni mazuri sana LBL. So kuna video ya update ambayo inakuja kwenye channel yangu. So make sure kwamba una subscribe ili usipitwe na hiyo video once ikiwa hewani. See you on the next video. My name is Charles Masterplan. Bye.